Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Jina langu naitwa Yusuf Saidi Macherenga, ni mwalimu wa Qur'ani katika madrasa Falah iliyopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Kwa kweli Qur'ani ni kitabu tunatakiwa tukisome na wala mtu asitoe hoja kwamba amechelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 40 alikuwa anasoma sura ya kwanza kabisa inaitwa Iqra, na sura hii iko katika juzuu ya Amma, na juzuu ya Amma ndiyo juzuu ya kwanza yani ni juzuu ya kwanza katika Qur'an, au tunaweza kusema ni juu ya 30, lakini kwa mpangilio na utaratibu tunasema kwamba hii juzuu ya Amma ni juzuu ya kwanza. Kwa Mtume ana miaka 40 anasoma juzuu ya kwanza na sura yenyewe anasoma Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hiyo hatujachelewa, Waislamu tunatakiwa tujitokeze tuisome Qur'an, na kusoma Qur'ani hakuna wakati, bali tumeandaa katika muda huu, ni kwa sababu umekaribiana tu na muda ambao Qur'ani yenyewe imeteremka, na vile vile kuwahamasisha Waislamu kwamba wawe karibu kabisa na kitabu chao, kwani mwezi wa Ramadhani ambao umekaribia ndio mwezi ambao Qur'ani yenyewe imeteremka. Kwa kweli siku hiyo ni siku bora na kwa sababu tunachokwenda kusikiliza ni Qur'ani, basi ni vizuri Waislamu wakajitokeza kwa wingi kwenda kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho ndio mwongozo wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani kuwa ni mwongozo kwetu. Kwa hiyo tunapaswa kuisoma na kuisikiliza. Mashindano haya yanaweza kawa ni karibu ya 30 na sisi kwa kweli ndio wa mwanzo kabisa katika kuyaanzisha mashindano haya, na alhamdulillah, baada ya kuyaanzisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafikisha na jambo hili limepata kabuli na wengine wengi wamejitokeza katika kuyafanya mashindano haya. Tuna vituo ambavyo vinapokea hao wasomaji, kwa hiyo tunawaomba wajitokeze, washiriki, waonyeshe ule ufundi wao na umahiri wao, na tuna mashindano ya mchujo kabla ya kufikia hayo ya kimataifa. Kwa hiyo wakishiriki huku wakifanya vizuri, wanaweza wakashiriki hayo ya kimataifa. Jambo lolote halikosi changamoto, lakini la msingi ni kwamba tunajitahidi kupambana na changamoto hizo, na tunawakaribisha watu wa kheri washiriki katika kulifadhili jambo hili la Qur'ani, kwa sababu ni jambo la kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye amejitolea kwa ajili ya kheri, basi hamwachi patupu, lazima atamlipa kheri yake hiyo. Waislamu wote tunawahimiza kwamba kitabu hiki ni amana kwetu, kitabu hiki ni mwongozo kwetu, kitabu hiki tunatakiwa tukithamini kama alivyokuwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya juhudi kubwa ya kukisomesha, basi na sisi tukipokee na tukisomesha.